Na ilikuwa wakati Yesu alipomaliza maneno haya yote, akawaambia wanafunzi wake, munajua ya kama nyuma ya siku mbili Pasaka inakuja, na mwana wa watu atatolewa asulubiwe. Alafu wakakusanyika wakubwa wa makuhani na wazee, alafu wakakusanyika wakubwa wa makuhani na wazee watatu kwa kiwanja cha kuhani mkubwa aliyeitwa Kayafa. Wakafanya shauri ili akamatwe Yesu kwa ila na kumuua, lakini wakisema si kwa wakati wa siku kubwa, ili kelele isitoke kati ya watu kwa siku ile. Wakafanya shauri ili akamatwe Yesu, lakini walihofia umati aliyekuwa nao.
Basi kwa siku ya kwanza ya mikate pasipo chachu, wanafunzi wakamwendea Yesu na kumuuliza. Basi kwa siku ya kwanza ya mikate pasipo chachu, wanafunzi wakamwendea Yesu na kumuuliza, wapi unataka tuandae karamu ya Pasaka? Wapi unataka tuandae karamu ya Pasaka? Na ilikuwa ni mwanzo wa ukombozi wetu, na ilikuwa ni mwanzo wa kuteswa kwake Yesu, na ilikuwa ni mwanzo wa ushindi wa majaribu,
Na ilikuwa ni mwanzo
wa wokovu wetu. Na ilikuwa ni mwanzo wa ukombozi wetu, na ilikuwa ni mwanzo wa kuteswa kwake Yesu, na ilikuwa ni mwanzo wa ushindi wa majaribu,
na ilikuwa ni mwanzo
wa wokovu wetu.
Maana Kalvari akasema yote yamekwisha, neema tuliyopokea kwa bure kupitia damu ya Yesu. Maana Kalvari akasema yote yamekwisha, neema tuliyopokea kwa bure kupitia damu ya Yesu. Alama ya msalaba yamaanisha utukufu juu mbingu na wokovu duniani kupitia damu yake Yesu. Alibeba mizigo yetu sote tuokoke. Hakuna sifa wala raha aliyopata Kalvari, ila ilikuwa majeraha nayo mateso makali. Hakuna sifa wala raha aliyopata Kalvari, ila ilikuwa majeraha nayo mateso makali.
Si jambo rahisi kwa mtu kujiandaa ili afe. Si jambo rahisi kwa mtu kujiandaa ili afe. Si kila mtu bali Yesu peke yake aliyekuwa shujaa wa upendo. Si kila mtu bali Yesu peke yake aliyekuwa shujaa wa upendo. Kujitoa kwake yeye kulileta uzima duniani pote. Kujitoa kwake yeye kulileta uzima duniani pote.
Ni ukumbusho mkubwa kwetu leo sisi wa Kristo, Maana aliyekula na Yesu ndiye alimsaliti. Ni ukumbusho mkubwa kwetu leo sisi wa Kristo. Yesu aliweza hayo maana alikuwa hana dhambi. Ni ukumbusho mkubwa kwetu leo sisi wa Kristo. Alifanya haya yote ili aoneshe upendo wake mkuu kwetu.
Usimurudishe tena Yesu msalabani kupitia dhambi unazotenda. Kazi alifanya ni kubwa kwa ajili yako. Usimurudishe tena Yesu msalabani kupitia dhambi unazotenda. Kazi alifanya ni kubwa kwa ajili yako.
Wewe umetakiwa tu kuacha dhambi zako ili uisamini kazi ya Yesu msalabani. Wewe umetakiwa tu kuacha uchoyo ili uisamini kazi ya Yesu msalabani. Wewe umetakiwa tu kuacha washerati wako ili uisamini kazi ya Yesu msalabani. Baba, umetakiwa tu kuacha ulevi ili uisamini kazi ya Yesu msalabani. Mpendwa, umetakiwa tu kuacha chuki na uchoyo ili uisamini kazi ya Yesu msalabani. Anapochunguza aone kwamba umesamini kazi yake aliyoifanya,